Mimi naitwa Hassan Bomboko, ni jamaa wa karibu wa Daisa Olomi, ni mwanafamilia. Kwa hiyo tupo kwenye taratibu za maombolezo, lakini za kwenda kumsitiri ndugu yetu Daisa Olomi ambaye alipata ajali tarehe 11 mwezi wa 12 katika maeneo ya gereji, akiwa akinotokea njia ya Mandela Road. Kwa hiyo alipata ajali majira ya saa 7 na dakika 55, lakini baada ya kutokea ajali watu wema walimchukua wakampeleka kwenye kituo cha makuburi zahanati pale, akapatiwa first aid, lakini kwa bahati mbaya akawa mauti imemfika kutokana na ajali mbaya ya pikipiki aliyoipata, na chanzo cha kifo chake ni ajali. Kwa hiyo kama familia tumepokea jambo hili, tunaendelea na taratibu za mazishi. Ndugu jamaa na marehemu kama mnavyowaona wapo, kaka mkubwa wa marehemu yupo. Tunaye pia mke wa marehemu, lakini tunao ndugu wote, mama na familia yote imepokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli zake, hakuwa na changamoto yoyote ya kiafya, lakini amepata ajali. Na ajali kama mnavyofahamu hutokea wakati wowote, na kwa utaratibu wetu wa Afrika tunasema ajali haina kinga. Taratibu za mazishi zinaendelea, tutakwenda kumzika Kilimanjaro siku ya Alhamis, tutamuaga kanisa la Kijitonyama pale, tutafanya salamu zote zitatolewa pale, lakini pia utaratibu wa kumwaga utakuwa pale na misa ya sala ya mwisho kwake itafanyika pale. Baada ya hapo tutasafirisha mwili wa marehemu kwenda kumzika Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, na kama mnavyofahamu mmekuwa mkilifuatilia jambo hili. Kulikuwa na taarifa ambayo na mkanganyiko kidogo juu ya wapi alipo. Kimsingi ni kweli alikuwa ameondoka kwenye majira ya saa 6 kwenda kwenye shughuli zake, lakini wakati akiwa njiani ndo amepata hiyo mauti, na taarifa rasmi ilitolewa jana na jeshi la polisi. Hizo ndo taarifa na ndo uhalisia wa jambo lenyewe.
Sawa, umesema unaongea kama familia, moja kati ya familia. Pengine labda jana nani aliwapa taarifa kama mwili wa marehemu upo pale hospitali Mwananyamala?
Kimsingi miongoni mwetu baada ya kuwa ameelezea jambo hili kwa baadhi ya watu ambao wako pale Mwananyamala, wakaambiwa tuna mtu ambaye tunamfananisha na huyu ndugu yenu. Basi akafika pale kwenda kuutambua mwili, akiwemo na mdogo wetu huyu Nicholas. Walivyofika akaenda akautambua mwili wa marehemu, na basi tukaanza taratibu za uhifadhi mwili, lakini pia kuupokea, kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki juu ya ajali iliyomkuta mwenzetu.
Hili tukio limekuwa kama lina sintofahamu sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza, ukisikiliza ile interview ya mke wa marehemu anasema mlizunguka hospitali zote kumfuatilia na miongoni mwa hospitali hata Mwananyamala mlifika. Kwa nini sasa Mwananyamala jana ndo mkaweza kuitwa? Na ukisikiza ile maongezi aliyosema katibu kwamba marehemu alifika pale kama unknown, na yule marehemu alikuwa na pikipiki. Ile pikipiki ina usajili. Kwa nini hawakujaribu kufuatilia au nyie hamkuhoji hayo maswali labda?
Kuhusu Mwananyamala, katibu wa Mwananyamala kashazungumzia. Mimi sio msemaji wa Mwananyamala. Mimi nasema kwa niaba ya familia, na kama familia tulitoa taarifa kwamba tumepotelewa na mwenzetu, na mwenzetu tulipata ushirikiano wa kutosha kupitia jeshi la polisi, lilifanya kazi yake kubwa, na ndugu tumeridhika, tumepokea kifo hiki. Kilichobaki ni kwenda kumstiri ndugu yetu.
Na kwa taratibu ajali ikitokea, taarifa zinafika katika kituo cha polisi na familia zimezunguka katika vituo vyote vya polisi. Hiyo katika kituo hicho kulikuwa kuna taarifa ya marehemu.
Taarifa ya jeshi la polisi ameitoa Kamanda Muliro. Kwa hiyo taarifa ambayo inatokana na jeshi la polisi inatolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa, kanda maalum ya kipolisi, ambaye amesema Muliro. Kwa mambo ya kipolisi anaulizwa Muliro, mambo ya kifamilia ndo tumepokea mwili wa ndugu yetu.
Na tunatarajia kwenda kuustiri.
Labda na huyo agent mmemtafuta alikuwa akimpigia simu akimuita kufuatilia mzigo?
Of course tulikuwa tunawasiliana naye toka siku ya kwanza, na yeye pia kuna wakati alikuwa anatoa taarifa kwa mke wake kwamba mbona huyu mtu simpati, na aliniambia anakuja, imefikia wapi. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushirikiano, katoa ushirikiano mzuri kwa familia. Yaani unajua shida ni kwamba sasa hivi kumekuwa na kitu kinachoitwa power of all social media network. Mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu ya kujenga au kutengeneza taharuki. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila tukio linalotokea basi linakuwa katika mtizamo ule ule wa harakati za kwenye mitandao ya kijamii. Keyboard warriors wengi huwa wana utaratibu wa kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Bahati nzuri nyinyi mmekaa darasani mmesomea namna ya uchunguzi na namna ya taarifa za kidadisi na namna ya kuripoti kwa kubalance. Ukiangalia matukio haya, jambo la kwanza ni kwamba amepotea. Lakini miaka ya nyuma tulikuwa tukipata changamoto kama hizi, tunajaribu kujipa muda ili tuone nature inaelekeza vipi. Sasa kutokana na pressure ya mitandao ya kijamii, kila mtu assumption yake amepotea, ametekwa. Lakini sisi kama familia tumepokea kwamba ukiona, tumeona picha, tumeona taarifa zingine kutoka kwa jeshi la polisi na tumeridhika na maelezo yaliyotolewa na uhalisia tuliouona. Kwa hiyo sisi hatupo kabisa katika fikra kwamba kile kilichoelezwa alipotezwa na hayo yanayoendelea, hatuko huko. Kwa hiyo tumeridhika na hiki kinachotokea. Na kimsingi ni mtu ambaye hakuwa na ugomvi na watu, hakuwa mwanaharakati, hakuwa na shida. Inawezekana kuna watu wanamfahamu Daisa kwa kumwelezea. Sisi ni ndugu zake, sio watu baki. Daisa sio mwanaharakati, Daisa sio mwanasiasa, Daisa sio mfanyabiashara mkubwa kama hivyo mnavyomueleza. Ni mtu ambaye anafanya shughuli zake za kila siku za kujitafutia riziki na alikuwa na kazi yake rasmi. Kwa hiyo Daisa hana changamoto yoyote inompelekea labda tuwe na wasiwasi kwamba kapotea au kapelekwa sehemu fulani, hapana. Na ndio maana sisi tulikuwa tumeliachia kazi jeshi la polisi na tukiamini kwamba kama hakuna ajali basi tutamkuta kwenye mikono salama, kwa sababu Daisa hana changamoto yoyote ya kibiashara na mtu. Daisa kwa sisi tunomjua, sisi ndo ndugu wa Daisa. Daisa ukikutana naye wewe, ukigombana na Daisa wewe una changamoto. Daisa ni wa kila mtu, wa kila mmoja. Ndio maana unaona msiba wake umevuta watu wote ambao tuko hapa.
Okay, labda tusaidie. Tumepata fununu kwamba alikuwa mfanyakazi wa jeshi la polisi. Kama alikuwa mfanyakazi wa jeshi la polisi, ni utumishi wake labda yeye alistaafu lini na akaja
Sasa hayo aulizwe kamishna wa jeshi la polisi.
Okay, sawa.
Mimi sio mtumishi wa jeshi la polisi.
Swali langu lingine pia ni kuhusiana na je, amefariki ameacha mjane na ana watoto wangapi?
Sasa lazima mfahamu, katika nyinyi mlifanya uchunguzi wenu kwa kumhoji mke wa marehemu. Mke wa marehemu alieleza Daisa ana mke na watoto. Sasa mambo mengine huwezi kusema wangapi, kuna wengine nilio nataka wakitoka hapa kwenye familia watu waanze kugongana. We pokea tu, Daisa ameacha mke na watoto.
Tukikurudisha sasa katika cheo chako cha ukuu wa wilaya huko Ubungo, na tukio hili limetokea huko Ubungo, wewe unalizungumzaje? Labda before, kabla ya jana polisi kutoa taarifa kwamba wamethibitisha, labda pengine kuna dalili zozote ulikuwa umeshaanza kupata fununu yoyote ya kwamba kule Ubungo kuna tukio la ajali lilitokea pikipiki?
Sasa leo mimi niko kama Hassani Bomboko, mwanafamilia wa Daisa, lakini siku nyingine tafuteni mje kama mkuu wa wilaya. Lakini kimsingi wilaya ya Ubungo iko salama na kukuwa na dalili ya kuwa na tukio la aina hiyo la ajali ya barabarani. Na matukio haya ni matukio ambayo tunaona pikipiki zinagongana, bajaji zinagongana, mpaka kuja kupata. Sio lazima kila tukio la pikipiki zikigongana, bajaji au ajali hizi za kawaida katika level ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya awe na taarifa nazo zote. Kwa hiyo ni matukio ya kawaida kwenye jamii yanatokea, na kimsingi hatukuwa na mashaka kwamba ndugu yetu atakuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ila tulihisi labda kuna changamoto ikiwemo hii inayohusu ajali Hili ndo tulikuwa na mashaka nalo sana, na ndio maana hata mlivyozungumza na mke wa marehemu, jambo la kwanza alieleza kwamba jitihada ya kwanza tumetoa taarifa kituo cha polisi, jitihada za pili tulijaribu kupita kwenye baadhi ya hospitali. Right, kama tungejua tuanzie Ubungo, pengine tungekuwa na hizo taarifa. Na siku hizi sio kila mtu mitandao ya kijamii kwamba Twitter, kila mtu anaenda Twitter. The problem kila kitu kiko Twitter siku hizi. Na vyombo vya habari zamani watu walikuwa wanarusha kwenye zile radio vifo, matangazo ya vifo ilikuwa ni rahisi sana, au mtu kapotea. Sasa tunaweza tukaangalia wangapi wapo kwenye social media, wangapi wanaweza kuwa na ile direct access ya kupata taarifa sahihi, first hand information, tukio linapotokea kupitia social media, wakajua fulani kapotea, wakarelate na yule. Walichofanya, wamefanya utaratibu wa kawaida, wametoa taarifa za kawaida kwamba tumepata ajali hii na ajali hii imeripotiwa, yule mtu ameenda kuhifadhiwa katika hospitali. Kwa hiyo kunakuwa na muda wa yule mtu ndugu zake kujitokeza. Kama hatopata muda mpaka ndugu zake wa kipindi hicho, basi halmashauri inachukua dhamana ya kwenda kumsitiri.
Labda utukumbushe wakati mke wa marehemu wakati huo labda hafahamu kama mume wake atakuwa amefariki, simu yake ya kwanza aliyokupigia simu alikuambia nini?
Sisi unavyotuona, sisi tuna utaratibu wa kuwa tunawasiliana mara kwa mara. Na mara ya mwisho Daisa aliwasiliana na mdogo wetu mmoja anaitwa Gribo. Na katika hali ya kawaida tukawa na pia alikuwa na Nicholas. Kwa hiyo hatukuwa na hiyo pressure kwa sababu wote waliowasiliana nao walikuwa ni wanafamilia. Kwa hiyo hatukuona kama kuna simu, na most of the time Daisa yuko na mke wake kwenye biashara zao. Kwa hiyo hakukuwa na simu ambayo ilitupa mashaka kwa Daisa, kwa sababu watu waliowasiliana nao almost wote ni wanafamilia. Yaani tukisema wanafamilia ni familia kabisa, watu wa ndani. Kwa hiyo hatukuwa na mashaka yote zaidi ya simu ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya kampuni ambayo ilikuwa imeleta vifaa vyake kutoka China kuvileta hapa. Hiyo ndo simu ya mwisho, lakini pia haikuwa na shida kwa sababu kulikuwa na consensus zote za kibiashara, wala hakukuwa na changamoto yoyote.
Na kama wewe mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini?
Sisi tunazungumza mara ya mwisho, huyu bwana mdogo alikuwa anatarajia kuoa, alikuwa na engagement yake. Kwa hiyo tulikutana kwenye kikao na yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi kwa ajili, na tukaja kwenye engagement tukahudhuria tukiwa na Daisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatupiti siku mbili siku tatu. Sasa kwenye capacity ya kwangu mimi siwezi kuamini kwamba mtu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na katika hali ya kawaida nyinyi mnafahamu wananchi wetu hawapotei katika hizo mazingira yanayoelezwa. Japo ni scenario zinazotokana na power of all social media networks. Yaani mtu anaweza kupata taarifa akaiportray kwa haraka, akaijengea picha ile kutengeneza taharuki, na taharuki ndizo ambazo baadaye zinafanya maswali mengi yaibuke hata katika mazingira ambayo hayakuhitaji maswali mengi. Lakini nature ya ajali, kila mtu ukienda pale sasa hivi, nyinyi ni wanahabari, nendeni mkafanye utafiti kwamba bwana, siku fulani ya tarehe 11 kulitokea ajali eneo hili. Yaani hilo mimi nilitarajia muwe mmeshaenda pale Mandela Road gereji kwa nyuma, katikati ya gereji na Lerini, Tabata Relini hapa Mwananchi pembeni kwenu, muwe mwende pale mkafanye utafiti kwamba tarehe 11 saa 7 na dakika 55, je, kulikuwa na aina yote ya ajali ilitokea ya pikipiki?
Sisi tumetoka huko sasa hivi, sisi Global TV. Tumeambiwa pale siku hiyo ilitokea ajali ya kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye yeye alivaa element na alikanyagwa na lori, lakini wakajaribu kutoa,
Sasa how far are you sure kwamba yule kijana alikuwa na umri wa miaka 22?
wanasema wanamfahamu, si ndio?
Walitumia simu yake ambayo ilikuwa na password kutoa chip kuweka kwenye simu nyingine. Baada ya hapo wakawapigia ndugu zake, na ndugu zake walikuwa nje ya Dar es Salaam, lakini wakabahatika kuchukua mwili na kwenda.
Kwa upande wa Daisa alipata ajali eneo la Mandela Road gereji, na ajali ilitokea tarehe 11 mwezi wa 12 saa 7 na dakika 55. Hiyo ndo taarifa rasmi. Na from there saa akafikishwa katika hospitali ya Makuburi zahanati, akawa attended. Akawa
Alipelekwa akiwa tayari ameshafariki au?
no, amekuwa attended, akapewa huduma ya kwanza, Lakini wakati wameita ambulance ili ije imfuate impeleke Mwananyamala, ndo ajali husika pale, umauti ukamkuta. Kwa hiyo hatua ya kwanza iliyochukuliwa ni kumchukua yule mwili kwenda kumuhifadhi, kwa sababu maeneo haya sehemu yenye mochwari ni Mwananyamala peke yake, ndipo ambapo walipoenda kumuhifadhi.
Vipi familia mkuwahi kutembelea kabla ya hapo kwenda
Hatukuwahi kufika.
Hospitali?
Hatukuwahi kufika pale.
Na taarifa yenyewe kama marehemu alikuwa pale jana, mlipataje?
Jana tumeipata kupitia mwanafamilia ambaye alienda Mwananyamala, ndo akaikuta hiyo scenario. Mwanafamilia kabisa ambaye alienda na akaikuta hiyo scenario, ndo akaja akatupa taarifa na sisi tuka cross check, tukaenda, na aliyeenda ni mdogo wetu huyu pamoja na baba mdogo, wakafika wakatambua mwili ni kweli ni Daisa. Tukarudi tena ku cross check kwamba ni kweli aliletwa makuburi, na kweli aliletwa makuburi. Kwa ishu gani? Ajali.
Na ni kweli mwili wake umeharibika sana, maana tumeambiwa kwamba mwili umeharibika na ndugu walijaribu kupita kwenye mochari, pengine ndio maana hamjamfahamu kutokana na mwili wake kuharibika.
Hapana, alifahamika. Yaani ni scenario ya ajali. Unajua mtu sasa ni ile unamsitiri marehemu, whether alikuwa katika status gani. Ni kweli alivunjika mguu, lakini na alipata nili hapa flux ya kugonga kwenye kichwa. Kwa hiyo ndo mazingira hayo.
Sasa labda kwa kama ukiwa kama familia, hili jambo limetengeneza sintofahamu sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine uongee.
Niseme kwa niaba ya familia ya Daisal, yani mimi ni mtu wa ndani sana wa hii familia. Hizo notions zilizopo huko sisi tunataka tuwaambie tu. Mimi nimekaa na mama, nimekaa na mke, na mke hata siku ya kwanza, toka ya siku ya kwanza, na hawa wadogo zangu tuliwa direct namna nzuri ya kwenda kwenye hospitali zile. Right, kama tungepata akili ya kuwa tunaangalia na maeneo ya jirani, pengine ile tusingefika tarehe za leo. Hakuna hiyo notion iliyojengeka huko nje kwamba wedha katekwa. Nimekupa scenario. Daisa hakuwa mwanasiasa. Daisa sio mwanaharakati. Daisa sio mfanyabiashara mkubwa kama inavyoelezwa hivyo. Sisi tunaishi na Daisa asubuhi, mchana, jioni, usiku. Sisi tunamfahamu Daisa miaka 15 nyuma. Si hatujakutana naye Daisa barabarani. Yaani sisi ni sehemu ya familia. Kwa hiyo hicho notion nimekupa, harusi ya huyu kashiriki, harusi yake huyu, na hazina nanili mbali, yani hazina interval ya muda mrefu. Mara ya mwisho alikuwa na mdogo wangu huyu Nicholas, lakini amewasiliana pia na Gribo. Yani mashaka yetu sisi, yani kwa nini imechukua yani hatukuwa na mashaka kwamba Daisa atakuwa amepotea katika mazingira hayo. Tulikuwa tunaweza kuamini naye ni binadamu, inawezekana anaweza kawa kavamiwa na vibaka, inawezekana labda kapata ajali, inawezekana kaumwa ghafla, kapelekwa hospitali. Ndio maana tulikuwa tumetoa taarifa kama mwanadamu wa kawaida ili na sisi tumtafute.
Labda kuhusu kwa simu yake kuita kwa mara ya mwisho, inaonekana ilikuwa inaita kutoka Chang'ombe. Lakini inaonekana ajali
Hiyo na taarifa ameitoa nani? Sasa hiyo aulizwe Kamanda Muliro ambaye naye amna nafasi ya kumhoji.
Kama familia
sisi hatuwezi kuzungumzia taarifa ya jeshi la polisi. Sisi tumezungumzia mazingira ya ajali, namna tulivyolipokea na namna ambavyo tumeshukuru Mungu.
Neno la familia kwa msiba huu mzito ambao
Tunashukuru kwa ushirikiano ambao vyombo vya habari mmetupa toka siku ya kwanza tarehe 11, lakini pia tunashukuru kwa vyombo mbalimbali ikiwepo jeshi la polisi kwa kutusaidia. Na kitu kimoja ambacho pengine mlitakuwa mfahamu, Daisa kaka yake mkubwa ni Elisante Olomi, kamishna wa jeshi la polisi. Yani hiyo tu ni scenario. Rafiki zake ndo sisi, ndugu zake ndo sisi. Kwa hiyo sisi tumepokea hii na tumezungumza na Elisante, ameniambia kwa niaba ya familia nitoe kauli hii kwamba tunavishukuru vyombo vyote kwa ushirikiano mkubwa mliotupa.